Ukifika mbinguni Mwenyezi Mungu atakuuliza, nilikupa kipaji, nilikupa uwezo, nilikupa talanta, uliipeleka wapi? Oh, nilikuwa naona aibu kutengeneza content. Oh, sijui nilikuwa natafuta ajira. Oh, sijui nilikuwa wapi nafanya. Mwenyezi Mungu kitu alichokiweka ndani yako kilikuwa ni maalum kwa ajili ya kuja kukibadilisha kwenye maisha ya watu, kuwasaidia watu kuwa na afya bora, kuwasaidia watu kuingiza kipato, kuwasaidia watu kuwa na mahusiano bora, kuwasaidia watu kupunguza muda ili wakulipe. Kila mtu unayemuona nje popote pale ana vitu vyake vya ndani ambavyo vitamsaidia kuingiza kipato. Shida huwa inakuja, binadamu tunaangalia fedha kwanza. Yaani unataka uende sehemu mtu akupe ajira ili akulipe pesa. Unataka uende sehemu eti mteja akupe fedha akulipe kwa huduma yako hata kabla hajaona kazi yako. Kwa hiyo badala ya kwanza kutafuta ajira, badala ya kwanza kutafuta kazi, hebu kuwa mtu wa kwanza kuonyesha kazi, kuonyesha matokeo kabla ya kuomba hela. Kama ni kwenye ajira, nenda kaombe kuvolunteer. Kaombe kuvolunteer, ujifunze. Sasa sisemi ukavolunteer ili upate fedha. Volunteer anayozungumzia mimi ni volunteering ambayo unaenda kujifunza ujuzi, uwezo, unaenda kujifunza siri za mchezo, unaenda kujifunza namna ya kufanya biashara hiyo unayoenda kuvolunteer. Ndiyo maana halisi ninayosema mimi naenda ka volunteer, sio ka volunteer kupata fedha. Ukielewa hivyo, hiyo ni tofauti. Na kama unataka kufanya kazi ya kwako mwenyewe, kujiajiri mwenyewe mwenyewe, kutengeneza kampuni yako, anza kwa kutoa kazi for free, kwa sababu kazi ziko nyingi. Kwenye kitu chochote ambacho unachokifanya, kazi zipo, ila ajira ndio hazipo. Kwa hiyo waambie watu unafanya hicho kazi na unafanya huo uwezo na utafanya for free, utatoa thamani for free. Waombe wafanyie kazi na mwisho uweze kuchukua shuhuda, uchukue testimony ambazo utazitumia kuweza kujitangaza na kuvutia wateja, na hapo itakuwa rahisi kuweza kuingia kwenye biashara unayotafuta. Kwa hiyo usitafute ajira, tafuta kuvolunteer ili uonyeshe uwezo na uweze kuiga na kuweza kuiba siri za mchezo ili uje ujifanyie. Ukitaka kuingia kwenye biashara na una wateja, offer value for free, wasaidie kutatua changamoto, waonyeshe uwezo wako. Hao ndio watakuwa wateja wako wa kwanza, na hao ndio watakupa fedha unazozitafuta. I hope hii umeielewa. Itakusaidia sana kuweza kubadilisha maisha yako na kuweza kuingiza kiwango cha fedha unachohitaji.